Wilson John Oruma, pengine binafsi kwako kuna thank you yoyote ulikuwa unaitarajia kuiona na haujaiona na bado unaisubiria, au waliopewa thank you kwako umeridhika kwamba hata wengine wasipopewa fresh?
Yeah, kwa mfano of course imetajwa sana thank you Skudu Makudubela. Ni thank you ambayo kila mtu alikuwa anaitegemea kama itatoka, lakini so far
Haijatoka.
haijatoka. Yes, na Skudu, mimi kuna siku hapa nilizungumza kwamba nipewe maua yangu kwa sababu tangu siku ya kwanza Skudu anasajiliwa nilisema huu ni usajili ambao hauwezi kufanikiwa Young Africans. Kama kawaida watu walishambulia sana timu ya nyumbani. Umeelewa? Yes, kwa maneno kwamba inawezekana vipi mchezaji hajacheza mechi
Kata moja
hata moja, wewe unasema kwamba huu usajili hauwezi kufanikiwa, lakini kwa sababu nilisema vile mwanzo kabisa kwa sababu kulikuwa na utafiti wangu wa kisayansi, si ndio? Wasema yani utafiti wa kisayansi ambao unaweza kuleta majibu ya kisayansi, umeelewa?
ya kisayansi, sio sanaa
Yes, yani sio tu maneno ya kubumba bumba.
ya kisanaa sanaa,
Nilizungumza mapema kwamba huu ni aina ya usajili ambao Yanga
hawakupatia
hawakupatia, hawakuwa wametumia sababu za kimpira, a football reasons, si ndio? Unajua Maziku, usajili ni mchakato, usajili ni process, si ndio?
Ndio.
So kabla ya kwenda kufanya usajili kuna timu inakaa behind the scene, mnaanza kuchakata, si ndio? Bana, tunamtaka mchezaji huyu, tunamtaka mchezaji huyu, tunamtaka mchezaji huyu, si ndio? Kwenye hao wachezaji lazima mnajiuliza why tunamtaka huyu, si ndio?
Ndio.
Sasa ukiangalia takwimu za Skudu tumeshazungumza mara nyingi hapa, umeelewa?
Mara kadhaa.
Ni takwimu zilikuwa haziakisi sababu za kimpira as to why Young Africans wamechukua haya maamuzi ya kwenda kumsajili Skudu.
Sasa kwa nini thank you ya Skudu inachelewa? Kama ni kweli wewe unaamini haja perform kwenye level ya wachezaji wa Young Africans wanaotakiwa kukifanya, Skudu hajafanya, kwa nini yupo hadi leo?
Kwa taarifa ambazo niko nazo ni namna ya kuachana ndio ambayo so far inawatatiza Young Africans. Umeelewa? Yes, kuna terms and condition ambazo wameziweka mezani kwa management ya mchezaji, sawa, kwa namna ya kuachana, lakini mchezaji anaona bwana haipaswi kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni kunegotiate. Sawa, tunaachanaje? Sawa, tunaachana, lakini tunaachanaje? Umeelewa?
Ndio.
Na hapa unajua ndio zinapokuja zile stories kwamba unakuta kama mchezaji akiiacha timu, si ndio? Zinakuwa story nyingi sana hapa. Si mchezaji hana uzalendo, si na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi kwenye hili swala la Skudu, timu inataka kumwacha mchezaji.
Lakini haijui na mwachaji.
Kumbe hizo nyakati huwa zinatokea nyakati zote, kwamba kuna moment mchezaji anataka kuiacha timu na kuna moment timu inataka kumwacha mchezaji.
kuiacha timu na timu ndio inataka kumwacha mchezaji.
Umeelewa?
Nakuelewa?
Kwa hiyo sasa hivi timu inataka kumwacha mchezaji, Yanga wanataka kumwacha Skudu. Sasa termination, kuvunja ule mkataba, kwa sababu nakumbuka alisaini mkataba wa miaka 2, kwa hiyo bado mwaka mmoja.
Ndio.
Umeelewa? Sasa wanaachana achanaje? Yaani Skudu sasa hivi anawauliza Yanga, mnaniacha achaje? Tunaacha achanaje achanaje?
Kwa bifu au kwa amani?
Umeelewa? Kwa sababu yes tunaachana, lakini it has to be amicably.
Amicable. Na mkataba msingi ukitazama ile sheria ya mkataba sura namba 345 kipengele cha pili akiweka sawa sawa, inazungumzia mkataba ni maridhiano ya kisheria baina ya pande mbili.
Zote mbili.
Hata kuachana kuwe kwa maridhiano. So mnaachanaje achanaje, watu wanatoka, lazima. Sasa kinachokuja kuleta ugumu, nafikiri Wilson anasema vizuri, kuachana kwa Skudu na Yanga ni pesa ambayo iliwekwa, ofa ile ilikuwa iko juu sana.
Kama kiasi gani hivi?
Skudu analipa mzigo mkubwa Analipwa mzigo mkubwa kuliko hata watu ambao wanafanya kazi pale Simba, pale Yanga.
Okay. Yeye mwenyewe anafanya kazi Skudu Yanga.
Ana mzigo mkubwa sana.
Kazi ya kufanya kudansi, sio? Yaani
Anafurahisha.
Analipwa mzigo mkubwa.
Hiyo ndo kazi ya nani?
kazi ya skuli.
Sasa Skudu hachezi hivyo, piga mapiano. Piga mapiano ndo anacheza Skudu.
Siku nimeona anavunja mabreka yani kabisa.
Sasa anavunja mabeki. Sasa kitu kingine ambacho kinatia ugumu ni ile thamani ya mkataba wake, namna ya kuvunja, na ndio maana unaweza kupelekea watu wanachelea kufanya maamuzi ya haraka.
Siku nimeona.
Sasa Zuberi, kama Young Africans waliingia contract na Skudu kwa mkataba wenye pesa nzito sana kumvunjia mkataba wake, waliona nini kwa mchezaji? Waliamini ni mchezaji ambaye anaweza akapata fursa kuuzwa kwenye timu kubwa Afrika, Ulaya huko, Yanga wanufaike, ndio maana akampa mkataba mgumu.
Na umri ule.
Sasa kwa nini waliweka mkataba mgumu? Yaani kwa nini walisaini naye hela hiyo?
Mkataba wa Skudu na Yanga ni miaka miwili, na ndio waliokubaliana wafanye mkataba wa miaka miwili, lakini kwa matarajio alikasema vizuri sana Wilson. Unajua kuna wakati hizi signing tuna visionary signing na kuna panic signing. Kumbuka wakati Skudu anasajiliwa kuja Yanga ni kipindi ambacho alikuwa anahusishwa sana Yanga Langa Chivaviro. Umenifahamu vizuri? Kipindi ambacho wale Jomo na Galaxy walikuwa wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Unakumbuka? Sasa ule msimu Skudu alikuwa na msimu mzuri tu, lakini usajili unahitajika sana kuona kulicho ulichoonyeshwa. Huyu mchezaji akija kwetu anaweza akaswitch, akafiti, atakuwa sehemu ya mahitaji kwa faida ya timu tuliyoitengeneza, na yeye anaingia kwa sababu wachezaji ndio wanatengeneza mfumo. Sasa kwa Yanga, kwa Skudu hawakuenda ndani zaidi kuangalia mambo ya kimpira, hawakwenda ndani zaidi kuangalia muundo wa timu yao, hawakwenda ndani zaidi kuangalia mahitaji ya timu yao na uwezo wa Skudu kuweza kusustain kwenye timu yao. Na hii huwa inatokea sio kwa Yanga peke yake, ziko timu nyingi tu. Unaweza kumuona mchezaji mzuri ukamleta kwenye timu akashinda kuswitch na kucheza. Wewe unakumbuka usajili wa Di Maria kwenda Manchester United. Ni usajili ambao ubora wa Di Maria msimu ule mpaka anaenda kupimwa choo kidogo kwenye mechi ya UEFA Champions League dhidi ya Atletico de Madrid, kaperform sana. Anakwenda Manchester United, kila mtu anaamini sasa mkombozi kaja. Mambo yanakuwa sasa. Kwa Skudu imetokea hivyo. Lakini kubwa ni thamani ya mkataba wake, ndio kitu ambacho kinachelewesha hiyo thank you ya haraka. Sababu sasa hivi sio thank you tu, tumalizane, nikiwa nimeridhika mmeridhika. Ndio ugumu unapokuja. Skudu mkataba wake mzito
Kwa hiyo maana yake kama ni mzito
Mimi ambacho mara nyingi ambacho huwa kinanipa shida. Kuna baadhi ya maamuzi yanafanyika, si ndio, ambayo mnakuwa na uhakika labda wa 80% kwamba inawezekana haya maamuzi yakafeli.
80
Yaani uhakika mnao kwa sababu factors za kwa nini hayo mafikirio mlionayo mnayafanya hivyo zipo, si ndio? Kwa mfano wakati Young Africans wanafanya maamuzi ya kwenda kumsajili
Okra Magic.
Okramajo
Okra Magic, si ndio? Taarifa zilikuwepo, si ndio? Yaani kipaji cha mchezaji hakina shida, hakina shaka, kipo pale. Yaani kila mtu anasema yeye, yani Okra yeye.
Simba
Lakini pia taarifa kuhusiana na tabia za mchezaji, attitude ya mchezaji, si ndio? Zilikuwepo kila sehemu. Young Africans walikuwa wanajua as to why, sawa, Okra amefeli Simba, walikuwa wanajua. Unaelewa?
na kuongeza na Wilson ataendelea.
Lakini
Jana umemsikia Roland Mokwena. Kwenye football kuna mambo matano, ila tano huwa alisema. Utaangalia mentally ndio utayari wa mchezaji, sio? Technical ability yake, si ndio fundi? Tactics na unamfuatilia vizuri, physics unamfuatilia vizuri. Kuna kitu kinaitwa personality. Hiki ndio kinabeba haya mambo tunayoyasema na tunayasema.
personality ya mchezaji.
Ndio ukisikia personality, sio personality pamoja na tabia ya mtu mwenyewe alivyo.
Sio umbo tu.
Personality sio, ina mambo mengi ndani anabeba.
Sawa.
Wale wenzetu wa Ajax wana kanuni yao moja wanaita tips. Yaani kwenye kuidentify kipaji cha mtu wana kanuni wanaita tips. Si ndio? Tips nafikiri kwenye T wanamaanisha talent ya mchezaji. Sawa. Kwenye I intelligence.
Intelligent.
Ufahamu wake mchezo mpira.
Sawa. Kwenye P ndio inadondokea personality.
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 Personality of the player. Si ndio?
Alafu wewe mwisho.
S nimesahau. S nimesahau lakini wana
Wajihi wa mtu, ukisema personality, wajihi wa mtu, tabia humo ndani utaipata, hulka zako, silika zako, ukoje.
yes. Sasa kuna S pale. Sasa hiyo ni kanuni ambayo wanaitumia. Sasa hii kanuni haipo kwa bahati mbaya. Yaani huwezi tu kwenda kumsajili mchezaji eti kwa sababu ana kipaji, kwa sababu tumesha prove Beyond reasonable doubt kwamba kipaji peke yake hakitoshi.
Vipi kuhusiana na Gift Fred? Hebu tuimalize Yanga kwanza, tutaenda Simba na Azam na vilabu vingine. Vipi kuhusiana na Gift Fred? Haonekani mazoezini, hakuna taarifa amesajiliwa sehemu fulani, APR wamemuomba, hakuna majibu aliyotoka. Hii inamaanisha nini kwa Gift Fred? Kwanza ni sahihi kuondoka kwa Young Africans hii?
Bila shaka kwa Gift alikuwa hana nafasi ya kutosha, na bado kwenye ile eneo analocheza wapo wachezaji ambao wanatosha kuuendesha msimu. Unajua anacheza eneo ambalo lina walinzi watatu wakati wote ambao wanaweza kuswitch kila mmoja kwenye nafasi, na wamebaki na yeye alikuwa wanne, na bado uwepo wake tu na nafasi ilikuwa hakuna.
Na ambao ndo wamebaki watatu.
Ili acheze lazima itafutwe nafasi ya ziada baadhi ya mechi ambazo timu inatakiwa ifanye rotation zaidi ya rotation iliyopo. Hivyo lakini pili, narudi pale pale, iko shida, wachezaji wengi professional tunashindwa kuwapa hii mikataba tunaotoa nje ya nchi yetu. Hii mikataba yetu ina shida kwa sababu inakuja ni mikataba migumu iliyozingatiwa sheria zinavyotaka. Matokeo yake hata mkitaka kuachana nao mnakuja kukwama kwenye makubaliano ya mwanzo. Ndio maana tukaona kwa Gift huwezi kuona haraka haraka thank you inatoka. Tumemtaja Skudu kadhalika, huwezi kuona haraka haraka thank you inatoka. Msimu uliopita alikuwa anatajwa hapa vizuri sana, alikuwa nani yule Mburundi, nani yule Mburundi alikuwa anacheza Yanga na yeye. Ilichelewa sana thank you yake na baadaye ikazalisha mpaka kesi, watu wakaenda kudaiana huko
Burundi alikuwa yule ambaye alikuwa anacheza Newcastle alimkaba Arteta.
Newcastle United.
Gael Bigirimana
Eti maana unaona nini maana yake? Maana yake inakuja shida kwa sababu wenzetu wakija wanaheshimu sana mikataba ya kiuchezaji professional.
na ilifika tu tukawa tunamuona anafanya mazoezi na Yanga.
Na Yanga tulikuwa tunamuona afanya mazoezi na Yanga, bado yuko na timu, mnamwachaje mpaka mmalizane?
Yaani ameachwa lakini yuko kwenye timu mazoezi. Sasa mnamwachaje?
Na ndicho hicho nakuja kuna Gift Fred. Wanabana na mikataba, japo unamuona kwenye mpangoni mchezaji haupo, lakini mnamfanyaje? Kwa sababu mkataba inabidi watu mwache, kwa sababu utatoa thank you mtu ambaye bado hamjamalizana. Unaweza kuzalisha tukio lingine tena au kesi nyingine juu ya kesi. Kwa hivyo nini ambacho kinaonekana ni kwamba aina ya mikataba kwa baadhi ya wachezaji thank you hazitoki kiwepesi. Huwezi kutoa thank you kwa Skudu, huwezi kutoa thank you kwa Gift.
Mkikurupuka FIFA wapi?
FIFA, kurupuka FIFA.
Sasa kwa hoja yako hiyo kwa wachezaji wa kigeni naweza nikakuelewa. Vipi kwa wachezaji wazawa? Zawadi Mauya thank you yake umeiona? Oruma. Obvious haijatoka. Zawadi Mauya. Hadi Zawadi Mauya naye kumpa thank you nayo ya kufikiria
Sija. Aya, sasa ndio hivyo, inawezekana bado changamoto ni hiyo hiyo
kwamba naye mkataba wa Mauya na Yanga ni mzito.
Makubaliano.
ya tunaachanaje.
Tunachanaje?
Inawezekana.
Sababu kuna mchezaji pengine katika makubaliano yake Wilson sema nzuri, mmekuja hakuna mahala mlikubaliana naye nyewe, mkishindwana aende kwa mkopo sehemu. Sababu kwa mkopo ni terms zile nazo.